What our Father is speaking unto us this morning in Jesus' mighty name. You see, God has created a very good environment. Licha ya mambo mengi tu ambayo yanaendelea, amepurpose ya kwamba siku ya leo tuweze kukutana mahali hapa ili tuweze kusikia kutoka kwa neno lake. Na kwa sababu hiyo, I want us to open our hearts.
Oh, yes.
I want us to speak unto our Father.
Yes, Lord.
I want us to tell our Father, thank you.
Yes, Lord.
Lord, Lord of Lords, King of
I want us to tell him, thank you, God.
Thank you, Lord,
Thank you because of the great opportunity that you have made this morning, God.
For your servants,
You have so that we can meet here, King of Glory, that we can hear from the word.
Father, they fellowship.
King of Kings and Lord of Lords, what a good God are you? What a loving God are you? What a great God are you? We thank you for your word. We thank you because of your spirit. There is no another God like you. You are a chain breaker. You are our victory. You are our redeemer. You are our savior. Jehovah is your name. You are a mighty warrior. You are a great in battles. There is no other God like you. You have sent your word this morning to come and heal us. You have healed our spirit. You have healed our situation. You have healed our sickness. In Jesus' mighty name. You have healed our church. You have healed our nation. In Jesus' mighty name. You are a miraculous God. You are a God of chances. Men may bring us down, but we know, our Father, since you have spoken in your word that you have lifted us, oh God, you are seated with you, King of glory, in the right hand of the Father, in the heavenly throne, King of glory, in Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Lord, we thank you.
We thank you, Lord.
Lord, we worship you.
We worship you, Lord. Hallelujah.
I want to welcome
Listen to your word.
Reverend our Pastor Mark Chuma to come in front. Welcome.
Yesu hashindwi. Yesu hashindwi. Watu wa dunia hii wanashindwa, lakini Yesu hashindwi. Yesu, Yesu hashindwi. Yesu hashindwi. Watu wa dunia hii wanashindwa, lakini Yesu hashindwi. Yesu, Yesu hashindwi. Yesu hashindwi. Watu wa dunia hii wanashindwa, lakini Yesu hashindwi. As you are going to hear the word of God, I want us to command something right now in the name of Jesus.
Oh, yes.
Maybe you are sick in your body.
Yes, Lord.
The Spirit of God is leading me to command that sickness to move out of your body in the name of Jesus. You know, sicknesses has a name. They have been named different names, but we have a name above all names, and this is the name of Jesus. Therefore, in the name of Jesus, we are commanding any kind of sickness in your body, leave in Jesus' name. Be you healed now. Right now, be you healed. Yes, in your back, in your stomach, be you healed. In your head, be you healed. In your feet, be you healed. Receive it in the name of Jesus. Yes, you can begin to do what you are not able to do before. If your back was aching, right now you can begin to practice, because the Lord God gives you strength in your back. The Lord God heals you totally. No sickness in your body, no HIV in your body, no cancer in your body, no malaria in your body, no any kind of sickness or disease in your body. You are healed in Jesus' name. And I take this opportunity to welcome our very own, our dear brother, Nduati Joseph, to come and share the word of God to us.
Oh, yes. Amen.
Let us just stand forward. Thank you so much.
Karibuni sana. And also God is good.
Amen. All the time.
And imekuwa ni wiki njema, wiki ya baraka. Na nyinyi Mungu amewabariki. Maana sasa nyinyi mnasikia, kile mnasikia ni kitu cha muhimu sana. What you are hearing more, what you are hearing here, it's more important to you. Don't miss the service. Don't miss the service.
Amen.
What you are hearing here, don't go even to mix with other things.
Thank you, Lord.
You are getting the real Christ. Amen. The real preaching. And also the real preaching, unakutaga watu wafuriki. Watu wanataka kusikia utajenga nyumba. Yes. Nimeona ukiwa na gari kubwa. Yes. How do you get it, that vehicle? That is fine. Kuambiwa nyumba kubwa na nini, that is good. But how do you get it? Watu wanataka kusikia kwenda mahali mtu anatabiriwa. Ni vizuri kutabiri. Nimeona watu wakikuzunguka, watu wakikuchimbia vitu huko kwa nyumba. No, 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 no. This is a true gospel. Na ni mahali unaweza kupata injili na hata ukabarikiwa. Nitakupatia mfano mmoja.
Amen. Amen.
Nitakupatia mfano mmoja, then mtakuwa watu wa kubarikiwa.
Amen. Preach. Amen.
Mtu wa kucheza keyboard, njoo kidogo. Somebody have a rope. Kuna mtu ako na kamba kidogo tu. Kama uko na kamba kidogo tu ama kitu hautumii, inaweza funga huyu jamaa. Because everything in Christ you have it. That one is this one will blow your mind. You know, katika utaangalia, unajua katika vitu za Kristo, huyu ni Mkristo, ni wewe na mimi. Lakini huyu mtu amekaa sehemu moja, bado hajaijua amefunguliwa. And you know, in a real thing, you can stay in bondage by not renewing your mind.
Oh, yes.
Unaweza kuwa ulifunguliwa hapa, lakini mind yako imefungwa, lakini utakaa kama mtu amefungwa. I know you are getting something.
Amen.
Amen. True.
Sijamfunga huyu jamaa kwa sababu ni mhalifu. I want you to get clear before I preach. This man is born again. Na hata kama ameokoka, he's not renewed his mind. Yeye amebarikiwa, lakini anatembea kama mtu ambaye hajabarikiwa. You can look forward. He's not walking properly. And you can live in bondage if you have not known the God have blessed you. Kwa wewe kwa kutembea huru, lazima wewe uwe uhuru. Ndio utembee huru. Sio mtu apata kitu bana.
Amen.
Amen.
Kwa wewe uwe huru, lazima utembee huru ndio ukuwe na uhuru. For you to walk in freedom, huyu jamaa ameokoka. He have everything. The Lord have blessed this person. As he's born again. Ni vile sisi tupo. Yeye ameokoka kabisa. Lakini kwa kila mara hata service anakosa kukuja. Kwa nini? Hajajua alifunguliwa ni hapa. Kwa kufungwa hapa unaweza kaa ni kama umefungwa hivi. I know you're getting something. Kama haujafunguliwa hapa, hata hapa huwezi funguliwa. Unafunguliwa hapa ndio unafunguliwa hapa. I know you are getting something.
Amen.
By renewal of your mind. Hapa ndipo Mungu anabadilisha kila kitu, ndio kinakuja hapa. Kama hujabadilishiwa hapa, hata service utakuwa una miss tu. Kwa sababu hapa pako huru. Sijasema hivyo kwa sababu unakosa kukuja. No, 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 no. No, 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 no. Don't mistake me. Is to have the thirst of Christ. The thirst of being in Christ all the time.
Nasema hivyo kwa nini? You will get even me. I'm more busy, I'm more busy, I'm more busy. Na unakuta pia naenda pia nabadilisha makanisa. Unaona ni kama Kristo hayuko hapa, lakini shida iko hapa. Si ati Kristo hayuko hapa, he's here. It's by renewal of your mind. You are not walking in the freedom of Christ. You can live in bondage hata kama umeokoka, but not knowing that you are free and you have everything. Second, you can be poor and living in poor because you don't know that you are blessed. Na kujua umebarikiwa kunaanza na hapa. Ndio kunakuja hapa. Sasa ukishasoma neno na kutenda inakuja hivi. Na usiende, nimekufungua lakini nataka hiyo mkono yako bado urudishe nyuma. Huyu ni mtu ameokoka, ameanza kusikia injili lakini hajaanza kutembea katika ule uhuru. Rudisha mkono nyuma. Alafu angalia mbele. The Christ have given you everything. Walk in freedom. This is the life of Christians in our days. Huyu mtu ashafunguliwa na Kristo na amebarikiwa, lakini bado anatembea hivi. Huyu jamaa si Mungu ako na shida. This person have a problem. Not the word. This person has a problem. Which problem? Wewe tembea kama mtu amebarikiwa. Nataka sasa unatembea pale ukiwa freedom, ukiwa hivi, alafu unarudi bado unarudisha mkono hivi. Tembea, tembea kama mtu amebarikiwa. This is the right way to walk as a blessed Christian. You have everything in Christ. Alafu sasa rudisha mkono nyuma. This is now a life in Christianity. Wakati anaona mambo ni magumu anarudisha pale vifungo. No matter things are rough, you walk like a blessed person.
Amen.
No matter what, walk like a blessed person.
Amen.
I will come to preach. When man of God, Ayub, when he have some wounds, the wives came na akamwambia, wewe umemtumaini Mungu kabisa, umemtumaini for long, si umtukane. Let me tell you one thing. Si kila wakati kunakuwa na mteremko. You are mistaken. But kusikue na unapanda juu ama unateremka unaanza kutembea hivi. Don't walk that way.
Amen.
And now we have waited for long, so tumekuwa na imani sana. Na nikarudia hii jambo tena. Walk on your blessing now.
Amen.
You have trusted the Lord so much. Ile kitu unatakanga kufanya, enda ufanye.
Amen.
Is it a church? Go and buy the church chairs. Is it a building? Go and see where the building is. Is it you want to do infrastructure at home? Go and buy stones. Is it you want to do something? Go and save the money. God will come. When you work to know this freedom of Christ now we are living, the situation, it doesn't matter the situation the way it is, so you should walk this way. You don't walk by situation, you walk by the word.
Amen.
Amen.
You don't walk by situation. You walk by the word.
Amen.
If you live a Christian of walking this way, na wewe ulifunguliwa, you cannot get what is in Christ. Neno mzuri ni kusema walk in awareness in Christ. That's a true word. Hiyo unaweza kuelewa. Wacha kutembea hivi na umeokoka. Sisemi tu kutembea, wacha kuona hali ngumu na wewe umeokoka. Hali ngumu isikufanye utembee kama huyu jamaa. Na also you are Christ. Now unaweza kuwa shida ya huyu jamaa, sisemi hujabarikiwa, umebarikiwa. Shida ya huyu ni hapa. Na hapa pameletea Kristo watu wengi sana shida hapa. Hapa. Here.
Nimebarikiwa kweli. Na sasa kama nimebarikiwa, kwa nini basi napitianga kwenye hii shida? Na kama nimebarikiwa, na kwa nini sifanani na nani?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama nimebarikiwa, kwa nini nani anavaanga suti na mimi sivai? Kwa nini nani ako na gari na mimi sivai?
Right.
Don't reach at that time. Reach like Ayub. He said, alimwambia, we mwanamke mpumbavu, siwezi nikamtukana Mungu. Hata hali iwe namna gani, don't give up. Don't throw the towel. You have the blessings in you. Ilikuja double. Hali yako isikufanye ukose kufanya zile vitu unafaa kufanyia Kristo. Walk in boldness. Huyu jamaa amefunguliwa, lakini hali zinazomzunguka ndo zinamfanya anarudisha wapi mkono wapi?
Mm.
You are free in Christ.
Amen.
This way. Usirudishe mkono nyuma. Never throw the towel. Hii towel huwa anarudia sana. This towel inakuanga ni ya wrestling, ina battle. Na ukichukua kile kitambaa cheupe ukiurushe juu, mtu hafai kukugonga. You have given up. Never throw the towel. Kaa chini. I want to preach now. Amen.
Amen.
Asante. In the book of Numbers, sasa nimewafungua akili kidogo, nimeonyesha vile kunaenda. Sasa nikihubiri utakuwa unaelewa vile ambavyo nahubiri. Then alafu nimepewa dakika ngapi? Sitawachosha. 14. 40. Hii hata ni mingi. Nitamaliza mapema hii. Sitaweka. Nitaanza Deuteronomy 21. Wakati sikuwa nimeenda shule kidogo, mimi sikuwa nasoma Deuteronomy. Juu sasa mimi nilikuwa najua hii ni sheria. Kumbe siku hizi hata mimi naona Yesu tu hata in numbers. I can see the Christ. There is also cross.
Amen.
Hizi numbers na hii nini? Hapana, mimi hiyo ilikuwa yangu. Ilikuwa ni Act na John. Hapo tu ndio naona Kristo. But here I can see also Christ.
Amen.
Na nitasoma from what? Nataka my brother nisomee kutoka verse 1. Deuteronomy 21, anza mwanzo, anza chapter 1. Alafu utanifikishia 9.
Verse 1.
Deuteronomy
21, verse 1.
To 9.
Deuteronomy 21, New King James Version. If anyone is found slain, lying in the field, in the land which the Lord your God is giving you to possess.
No, not that one. Sorry. Numbers. Sorry, Numbers 21, verse 1. Pole, pole, pole.
Numbers 21, New King James Version 21. The king of Arad, the Canaanite who dwelt in the south, heard that Israel was coming on the road to Atharim. Then he fought against Israel and took some of them prisoners. So Israel made a vow to the Lord and said, If you will indeed deliver these people into my hand, then I will utterly destroy their cities. 3. And the Lord listened to the voice of Israel and delivered up the Canaanites, and they utterly destroyed them and their cities. So the name of the people was called, the name of the place was called Hormah.
Simamia hapo. Hapo unaona ni wana wa Israeli wakati walipoenda wakaomba Mungu awashindanie au Wakanani, hapo walifurahia sana na wakaweza kukonka. Na kana nikupatie clue. Na hapo wakafurahia sana. Wakati mambo ni mazuri, furahia ni sawa. Lakini wakati inakuwa hard, also have in Christ.
Yes.
Tukuza Mungu hata kama hali iko namna gani.
Ni kweli.
Don't give up. Si ati wakati tu mambo iko tu nywee, hapo tu ndio unataka tu. Hapana, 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 hapana. Hata wakati ni ngumu, kama Ayubu anasema, hata iwe namna gani, mimi ninampenda Mungu na siwezi nikamkosea. Siwezi nikamtukana Mungu.
Amen.
Hali ngumu isikufanye jue mambo iendi nywee, wewe unakosa kufanya ile mambo Mungu anataka. Hapana. It is not that way, my brother. Tuendelee, my brother.
Verse 4. Then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom. The land of Edom. And the soul of the people became very discouraged on the way. 5. And the people spoke against God and against Moses. Why have you?
Na sikiza. Sasa hii ndio kitu nasema. Wakaanza kuzungumza juu ya Musa na juu ya Mungu. Kama kuna kitu inatumanga mtu ukose kumuona Mungu ama baraka, manunguniko. Vitu zikienda rough, stop complaining to God. Si kila wakati ati kila wakati. Kuna kila wakati, hata kuna wakati unanunua nyama na kuna wakati haupati hata kwa nyumba. Umezoea kununua, kuna wakati hata hiyo nyama inakosekana siku na unakula kitu ingine. Isiku ile wakati wa utele, hapo ndo unaanza kusema sasa Mungu, kama unanipenda, kwa nini sifananangi na nani? Why this? Mimi nimeokoka muda mrefu, mbona sijaifika mahali natakanga? Mbona mimi sifanani na mtu fulani? Wewe si mtu fulani, wewe ni kama Kristo. You wait.
Amen.
You wait. You are like a Christ. Continue, my brother.
5. And the people spoke against God and against Moses. Why have you brought us up to out of Egypt to die in the wilderness?
Simama hapo. Usianze kufikiria yale maisha ulikuwa unakaa pale kabla hujaokoka ati ni mazuri kuliko saa hii. Hiyo ni uongo wa shetani. Ati ile wakati sikuwa nimeokoka mambo ilikuwa mzuri. Nani amekuambia? Don't reach at that time. Unatamani hizo vitu ati zako za kawali. Wakati nilikuwa hapo nilikuwa very hard working sana wakati. Hapana. No, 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 no. This is the right time. Continue, my brother.
For there is no food, no and no water, and our soul loathes for their worthless bread. 6. So the Lord sent fiery serpents among the people.
Stop kwanza kidogo. Don't wait until the Lord start acting. At all the time. Kuanza manunguniko kwa Mungu, kukosana kwa mwanadamu kunaanzaga mahali pamoja, kunungunika. Chanzo cha kukosana na mwanadamu ni kunungu.